Hiyo chuma hainitoshelezi.
Ehe.
Hiyo game yake iko high.
Oh, iko high. Ya Chris ndio iko chini.
Eh, iko chini ya jiji.
Like nikuulize, like Chris anachapa ngapi ndo anachoka mwanadada?
Guy, imagine mbili alafu anamwaga haraka.
Bwana Fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL na kama kwa tunaenda kufanya ile show yetu ya couple loyalty test, lakini leo wazee nimesema ikae unique mpango kidogo. Nimepata msee fulani hapa anadai kujua kama demu wake ako faithful ama kuna vile anamdanganya chini ya maji. Tunaenda kumpigia simu tusikie kama atasema jina lake ama atasema jina la msee mwingine. Anyway, let's go. Bro, inakuaje?
Uko fiti sana.
Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Unajulikanaje bro?
Julikana kama Chris.
Unajulikana kama Chris bro.
Ndio.
Chris Brown ama Chris wa Kenya bro, eh?
Ah, Chris wa Kenya.
Unajulikana kama Chris, eh?
Yeah.
So like leo umesema tujaribu nani bro, tuone kama ako loyal.
Jaribu demu yangu.
Unataka tujaribu demu wako tuone kama ako faithful ama anakudanganya chini ya maji, sio?
Naam.
Like umedate for how long bro?
2 years.
Umedate for 2 good years.
Ndio.
Like uko loyal kwake?
Ndio sana.
Na yeye unadhani hayuko loyal sana ama leo ndo unadai kumgauge uone kama ni mloyal?
Leo ndo nadai kumgauge kama ako loyal.
Ehe.
Mm.
Okay, sasa tutafanya hivi bro. Bro, utaleta namba yake, tumpigie tusikie kama atasema jina lako ama atasema jina la msee mwingine. Unaonaje bro?
Ni fiti.
Lakini before tufanye hivyo bro, like akisema mtu mwingine utasikia aje, utafanya aje bro?
Kama mwanadamu tutasikia tu uchungu, utasikia vibaya. Na inafika time zingine itabidi tu ujiulize maswali mengi kabla hata tufanye vitu zingine. Ndio.
Unajua kuna msee fulani alifanyiwa hiyo kitu bana, akaleta vita, mwingine akaenda akajiua bro. Nataka before tufanye hivyo ni promise like hautakasirika bro, uende kufanya kitu mbaya.
Things happen, so sio lazima nifanye kitu mbaya. Nikifanya kitu mbaya nitakuwa nimefanya nimeworsen. Ila tu maana nimesema nataka kujua kama ni loyal ama si loyal.
Ah, exactly bro.
Ingawaje sijaona.
Sawa, badala tu waste time hapa bro. Nataka si uko na namba yake?
No.
Naomba uniandikie namba yake hapa. Tumpigie tusikie kama ni wewe anapenda ama akupendi, sio?
Ndio.
Okay. Sasa nadai nimpigie, tunaweka loudspeaker. Nisikie kama anakupenda ama akupenda, au sio bro?
Ndio bro.
Okay. Acha nimpigie hapa niweke loudspeaker. Bro, in case akikuruka bro, utaelewa tu ni maisha ya si unaelewa bro?
Ndio.
Imeitana, imeitana. Eh, bro, manzi yako achukui simu bro, ama chukuangi new numbers bro?
Yashika namba tu zote. Ila
Acha tujaribu tuone itakuwaje.
Halo.
Hello.
Eh.
Inakuwaje?
Eh.
Hello.
Niambie, niambie.
Okay. Eh, uko mrudi mbaya. Mimi najulikana kama Brighton Thee PL.
Eh, unasemaje?
Nafanya show fulani nafanya show fulani najulikana kama Couple Loyalty Test.
Aha.
So niko na mpenzi wako hapa.
Eh, mgani sasa huyo?
Kwani kuna wapenzi wangapi mwanadada jamani?
Ya, si mmoja tu kwani.
Uko na mmoja.
Eh.
Ya, ameniambia nakupenda zaidi ya zaidi.
Eh.
So like lakini kuna vile ako na woga yani, ako insecure kidogo yani.
Eh. Eh.
So leo tumepatana na yeye hapa akanipa namba yako.
Mm.
Akaniambia nataka kujua kama ni yeye peke yake ama kuna mpango wa kando pale unamcheza chini ya maji.
Mm.
So like nataka unifanyie favor moja.
Eh.
Si umesema kuna mpenzi mmoja?
Ah, mimi niko na mpenzi mmoja.
Eh, mpenzi wako sana, naomba useme jina lake tuone kama ni yeye ama atakuwa mtu mwingine different.
Eh, hapo naweza ongea naye kwanza.
Ah, okay, nitakupa uongee na yeye baadaye.
Eh.
Lakini kikupa sasa hivi ukiongea na yeye unajua kama atakupea leakage eh?
Eh.
Eh, lakini sasa naomba useme jina lake mwanzo tukijua kama ni yeye ndio utaongea na yeye, sio?
Eh. Eh.
Ati kwani unajidoubt eh?
Kwani ni lazima?
Si lazima, lakini unajua si kama kuna mpenzi mmoja unajua haufai kuficha ficha, unafaa tu kukaa open for once eh?
Nakaa sitaki kusema.
Like okay, ako hapa anasikiza vile unaongea.
Eh.
Unajua usiposema jina lake kuna vile ata feel like huyu mwanadada hapana, huyu kuna mpango wa kando ama kuna wengi ameokota pale nje.
Na mbona amepeleka huko loyalty test?
Huko okay, unajua kuna vile anakupenda, sio?
Eh. Eh.
So ndo maana anataka akae sure kabisa kama unampenda ama kuna vile, eh? Si unaelewa?
Eh.
Ama wewe uko na wengi mwanadada?
Ah, mi sina wengi.
Uko na wangapi? Uko na mmoja, sio?
Eh, niko na mmoja na kwanza ni stress.
Sasa mbona unapita South Africa badala upite Kenya uingie Kenya?
Ni juu naona sio necessary, juu yeye mwenyewe anajijua.
Eh? Ai, ai, ai. Unajua vile umeongea hivyo jamaa wako ameanza kutense mwanadada, eh? Ana feel like dunia inaisha.
Ah, we mwambie nampenda hivyo tu, si lazima nitaje jina.
Eh, hadi mimi najua unampenda, lakini ingekuwa bora useme jina lake jamani, eh?
Eh. Eh.
Eh, ndo ajue kama ni yeye peke yake. Unajua hiyo hiyo design unaongea ni kama unajishuku.
Sasa mbona nijishuku?
Okay, basi kama kuna mpenzi mmoja, naomba useme jina lake jamani, useme jina lake tu.
Eh. Sawa basi.
Anaitwa aje mwanadada?
Eh?
Naomba usikate simu, usikate simu jamani. Nasikia vile unaigongesha chini ndo useme imekatika nini? Hello?
Hello.
Iko na moto, ameniambia iko na moto, simu yako haijaizimika.
Eh.
Eh, sasa anaitwaje? Mpenzi wako anaitwaje?
Matimo.
Anaitwa Jemo.
Eh, anaitwa Timo.
Anaitwa Timo.
Eh.
Okay, ni kama kweli uko na mpenzi mmoja. Ni ukweli anajulikana kama Timo.
Eh. Eh.
Naweza kupa umsalimia hapa usikie anasemaje, sio?
Eh.
Ah, Timo, naomba uongee na mrembo wako bro.
Ni aje?
Poa.
Wa?
Unasikia ni Timo ama unasikia ni nani? Umesikia ni Chris. Chris ndo anaongea hapa mwanadada.
Guy.
Kumbe.
Bro, ongea na mwanzi wako bro.
Eh? Yaani tumekaa siku zote hizo na unanicheza yani na Timo. Best yangu wa karibu.
Guy, babe, huyo sim unajua ndo nakupenda.
Eh? Best yangu wa karibu na unanicheza naye aje?
Ah, babe, hapana. Unajua ndo nakupenda. Huyo hadi huyo simjui ni nani.
Imagine 2 years tumekaa na wewe, tunafanya kila kitu, tunaenda date, tunaenda kupeleka kila mahali na unacheza na Timo.
Guy babe, unajua ndo nilikuwa nimepanga familia na wewe. Huyu Timo mimi hadi mimi sijui ni nani.
Unataka nielewe aje na wewe mwenyewe umesema kabisa ni Timo.
Guy babe, nielewe. Mimi hadi mimi simjui ni nani aki.
Umjui na umemtaja?
Nimemtaja basi simjui ni nani.
Alafu vile umechukua long kutaja inamaanisha pia hata si Timo labda peke yake, kuna wengine wengine.
Ai, hapana, hiyo ni wewe ndio umesema.
Eh? Ah, na si Timo umejisema.
Hiyo ni wewe ndio umesema. Ati?
Timo si umejisema.
Eh.
Na ndio maana juzi ulikuwa unanilenga sana, si ndio?
Aki hapana. Si unajua nilikuwa mgonjwa.
Mgonjwa. Wiki mzima hata ushiki simu zangu.
Eh. Nilikuwa mgonjwa nika nimeenda usi. Sasa ningeshikaje simu yako na nilikuwa usi?
Ai, mtu anatuma hata please call me. Eh, ijulikane kama mtu ako live. Lakini hata ushiki simu. Kumbe ni Timo.
Guy babe. Si nimekwambia nilikuwa mgonjwa.
Ah, so unfortunate.
Sasa ningeshikaje simu?
Nimekasirika kabisa.
Nikuulize mwanadada, eh?
Eh.
Mbona unaamua kusema mwanaume mwingine jamani? Inamaanisha kuwa wewe uko na mpango wa kando na hata si Timo peke yake jamani, eh?
Aki hapana. Si unajua ni ndo napenda.
Hapana, wewe ni player walai.
Aki hapana.
So like umesema Timo na ni Chris, eh?
Bye. Babe, usiongee hivyo. Aki hapana.
Lakini sasa mbona umewaste huyu jamaa for 2 good years mazee?
Babe pole.
Hebu muongeleshe, ongeleshe jamaa wako vizuri.
Babe pole.
Unataka nielewe aje? Una feel unadhani na feel aje?
Aki babe pole.
Eh?
Jina imekuja tu kwa mdomo.
Miaka 2 hata kama ingekuwa ni wewe uko kwa hii show, eh? Alafu kasikia mimi nimetaja dem mwingine ungereact aje?
Eh. Babe pole.
2 years wasted.
Najua pole.
Eh?
Like bro, unajua mwanadada anapeana mali nje bana. Wewe unakomolewa ukiwa hapa hujui kama unakuliwa bro.
Yaani natunza mali na ingine na inakula matunda. Aje?
Hapana babe, unajua wewe ndo unakulanga hii mali. Timo ni umtumia tu.
Basi imekatika. Eh?
Okay, mwanadada naomba ufanye hivi.
Eh.
Like unajua ku apologize inakuanga kitu kingine fiti sana, sio?
Naomba uambie jamaa wako ni nini umefanya na huyo jamaa mwingine Timo, umekuwa mkifanya na nini na Timo?
Unajua Timo anajua kunitreat, wewe hujuangi kunitreat.
Like bro, anasema Timo anamtreat poa kukuliko bro.
Alafu tunajua Izaluo, sasa tunajua Wajaluo vile wanajua kunini kwa kuromance kimapenzi. Alafu ako na
Ngoja nikuulize, hizi mwanadada, like huyo Timo umekaa naye kwa muda upi jamani eh?
Kitu kaa 1 year hapo.
Ay, bro, hivyo wamekaa na Timo for good.
This is so insane.
Eh?
Yaani nikae na wewe miaka 2 na ukae na Timo mwaka moja. Inamaanisha umegawanya nusu nusu kati ya mimi na yeye. Eh?
So unajua hujui kucheza
Na vile nimekuwa nikijaribu yangu yote upate raha.
So unajua hujui kucheza game vizuri. Timo anajua kucheza game.
Wow. Like nikuulize mwanadada eh? Hiyo Timo umefanya naye kwa mapenzi, umefanya nini naye kwa mapenzi?
Hizo ni personal.
Ah, unajua ukiamua kusema tu ukweli jamaa wako atakusikiza. Unajua ukweli unafunguanga mtu, sio?
Lakini kwa asha hizo zingine, mbona nimwambie zingine?
Ah, atakusamehe, sema tu ukweli, jifungue tu roho. Ama ni aje bro, utamsamehe bro?
Ndio.
Amesema atakusamehe. So naomba useme umefanya nini na Timo kwa huo muda wote umekuwa ukiwa naye kwa mwaka mmoja.
Ai, tunaelewa tu vitu yenye tumefanya.
Ah, mimi siwezi elewa juu labda ni kushikana mikono, kukula pamoja. Wajua unafaa kufungua roho useme tu ukweli jamani eh?
Tumekulana.
Mmekulana. Bro, like demu yako amekulana na Timo huo mwaka mmoja mzima.
Sijui anajua game.
Oh my goodness. Bro, Timo anajua game kukuliko bro.
Wajua shida ni moja. Hujai niambia. Wajua kama ungekuwa umeniambia ingekuwa kitu tofauti, lakini inamaanisha ulikuwa na story nyingine kabisa.
Bro, naomba usonge hivi kidogo.
Eh?
Now, so nikuulize mwanadada eh? Umesema Timo game yake iko low, sio?
Timo game yake iko high.
Oh, iko high, ya Chris ndio iko chini.
Iko chini ya game.
Like nikuulize like Chris anachapa ngapi ndo anachoka mwanadada?
Guy, imagine mbili alafu anamwaga haraka.
Oh my goodness. Like bro. Like hey, yeah. Mwanadada amesema unachapa mbili na ni zile za mbio mbio bro, unamwaga mbio mbio.
Hadi huwa sitosheki. Sasa gani nikaina nitoshelezi.
Okay. So like tuseme Timo ndo anakutosheleza kila kitu vile unataka.
Ananitosheleza. Alafu Chris ako na nini ndogo na mimi nataka kitu nye iko sambamba.
Chris ako na kitu kadogo. Bro, unajua nilimwambia aamue kufungua tu moyo bro. Like ni ukweli anasema wewe unachapa mbili na zile za mbio mbio na uko na kadogo ama anadanganya bro?
Hapo kwa chapa mbili siwezi kataa, maana unapata sometimes tumetoka kazi, choka na Neema anataka maybe amekaa kwa nyumba siku mzima, na ile kutokuelewa itabidi tu upige, ingawaji utaenda mbali, unaona.
Ehe, hii inaeleweka bro. Ehe. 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 Ehe.
Kwa hiyo kitu ndogo hiyo ni tofauti, hiyo ni uongo,
Ngoja nikuulize mwanadada, yani akuangi na kutosheleza, sio? Like sasa tutafanya aje? Tutafanya aje hii story? Like sasa utaendelea na Timo ama utafanyaje yani?
Sasa nikae na Timo, msee mwenye anani respect, ananitosheleza na pia ananitreat.
Ehe. Ehe. Lakini mbona hukuwahi ambia Timo? Mbona hukuwahi ambia Chris? Yani yeye yani ni kama unamwesia wakati jamani. Unajua sasa eh?
So unajua ningemwambia kaa niko na sina angenifanyia kitu mbaya.
Ehe. Naam. So vile umesema hivyo hamtawahi patana ama itakuwaje mwanadada?
Mimi hadi sitaki stori zake.
Hey, Chris. Chris akoaje bro? Hebu ongea na mwanadada Chris. Ama umeshindwa kuongea bro?
sina la kusema.
Huna la kusema. Nikuulize mwanadada eh? Jamaa amesema ana provide kila kitu mara tu unapotaka kitu like umeuliza 1000 ama 2000 anakutumianga, ni ukweli ama anadanganya?
Eh, hapo ni ukweli lakini
We kitu okay, anakutumianga pesa lakini chuma ya chuma akupe vile unataka.
Si ndio, chuma hainitoshelezi.
Ehe. Ai, bro. Nikuulize, huyu mwanadada wako anapatikana wapi? Nikuulize saizi uko wapi jamani?
Hey. Sasa niko mbali.
Uko mbali.
Eh.
Like vile umeongea hivyo unafikiria mkipatana na Chris itakuwaje?
Ah, mi simtaki.
Bro, sasa itabidi umejipanga bro.
Ni sawa, lakini tena nitamadvise kidogo, mwambie tulipoanza ulisema unanipenda.
Naomba usikize Chris.
Tulipoanza ulisema unanipenda, unasema kila kitu na baadaye ukasema unitaki. Hiyo ni mchezo ambayo itaenda itaisha. Hata Timo utamfanyia hivyo, ambapo pia tutarudi tu keti na Timo na tuongee the same same thing.
Kweli,
Hakuna haja tupotezeane time 2 years surely. Hiyo ni miaka mingi sana bana.
Ngoja nikuulize. Sasa huyo jamaa amesema Timo ni best yake wa karibu sana. Ni ukweli?
Hapo sijui kama ni rafiki yake, sijui.
Unajua Timo vizuri sana.
Namfahamu mpaka kwao.
So like unajua akipatana na Timo wanaweza pigana juu yako mwanadada.
Hiyo ni yao, hiyo ni yao.
Sasa like nikuulize, unaweza kubali ukuje tuongee pamoja mimi, wewe, Timo na Chris?
Ah ah.
Kwa nini? Kwa nini usije ukasema mimi nimependa huyu na huyu mwingine simpendi?
Sitaki damu imwagike.
Hutaki damu imwagike.
Eh.
Hai bro.
Ndio nakusikiza.
Wajua?
Eh.
Wacha nikupe mausia kidogo. Wajua ukiendelea kufanya hivyo bado utaenda kucheza hiyo Timo mwenye umesema nakupea chuma vile unataka.
Ah, wewe siwezi mcheza, ndo sabuni ya roho.
Huwezi mcheza. Lakini si ulikuwa unaambia Chris unampenda?
Eh.
Na kulienda aje?
Nilifika tu point nikachoka.
Sawa, mwanadada anaomba ufanye hivi. Naomba kesho tupatane, naweza kutumia fare tupatane tuongee mimi, Chris na wewe tuongee kwa pamoja, useme unapenda Timo.
We mafi nini?
Eh? Mbona nacheka kimadharau bro?
Sielewi hata mimi.
Mwanadada?
Hakuwa na hiyo tabia.
Hello. Ah, bro amekata simu bro. Huyu amekata simu. So bro utafanyaje jamani? Eh?
Ukweli ushadhihirika na nitajaribu yangu yote ku control ama ku
Usije ukafanya kitu mbaya bro.
kitu mbaya ila tusipatane, ila tusiweze patana na Timo njia moja.
Eh? Hapo umefikiria kama wanaume 20 bro. Bro hapana, wajua mwanaume kamili kama wewe ni mwanaume kamili bro, usiende kuuliza Timo kitu yoyote. Wewe mwambie nilikuachia manzi, lakini mkosho nimwambie najua huyu dem ni player, pia atakufanya the same thing.
Lakini bro, acha tuongee ukweli bana. Eh? Mtu tunatembea naye. Bro, huyo Timo tunatembea naye, tunakula naye. Hata vitu zingine namlipianga, hata hizi machupa kwa bar. Hajai niambia story kama hiyo. Mtu ambaye ni genuine anafaa kuniambia, huyu manzi wako kuna vile ameanza kunikujia, kunikufia, unaona?
Ameanza kunikufia kweli? Eh.
Mtu kama huyo utamuelewa. Hata ikifika time amemkufia kabisa, utasema utamuelewa.
Naam.
Lakini mtu anakuficha na ni best yako karibu sana.
Kweli kweli. Hey.
Hata kama ungefanya nini.
So bro, sijui itakuwaje bro. So umeamua utaenda kupiga Chris huyo Timo ama itakuwaje?
Wacha apewe habari na mpenzi wake, maana tusipatane njiani.
Hii inakuwa ngumu bro. Lakini naomba ufanye kitu moja bro. We usiende kuuliza Timo kitu yote. We lenga hiyo story.
Nitalenga aje?
We jifanye kama hujui kitu inaendelea. Manake huyu mrembo bado ataenda kumcheza vile amekucheza. Hawataenda mbali bro.
Tupeane mfano. Bibi yako umepata na beshte yako kabisa karibu. Umekaa na bibi yako miaka 3. Eh? And then bibi yako anakuja tu kwa fulani kama hii, anasema akupendi, anapenda, alafu ana describe ile amedescribe. Eh? Wewe ungefanya nini?
Inauma, inauma kweli. Inauma. Bro, utachukua namba yangu pale kwa YouTube eh? Utaniambia kenye kitatokea, lakini usiende kupigana tafadhali, sawa?
Nitajaribu nijicontrol ila sitaki kumuona karibu.
Kitu muhimu hapo ni self control bro. Nimeshukuru kwa wakati wako bro. Tupatane wakati mwingine, sio?
Fiti.
Haya.
Can anybody out there hear me? Hear me?